Serikali kupitia hilo iliona na tukapatiwa shilingi milioni 600. Kwa katika zile shilingi milioni 600, milioni 300 ikawa imetengwa kwa ajili ya kujenga nyumba ya ghorofa moja kwa ajili ya makazi ya mkurugenzi, na shilingi milioni 300 nyingine ikatengwa kwa ajili ya kujenga nyumba sita za wakuu wa idara, kwa maana ya bajeti ya kila nyumba moja ilitengewa kiasi cha shilingi milioni 50. Nyumba zote hizi zinajengwa kwa mfumo wa force account. Kwa hiyo kwa maana kwamba halmashauri inanunua vifaa na inatafuta fundi na inamsimamia fundi mpaka mradi unakamilika. Kwa status ambayo tunao mpaka sasa hivi ni tumefikia hatua nzuri. Nyumba zile za watumishi tayari zimeshapigwa kenchi. Kwa hiyo mategemeo yetu mpaka kufika mwezi wa nne mwishoni wa tano, hii miradi yote itakuwa imekamilika pamoja na ile nyumba ya mkurugenzi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hiyo itakuwa ni chachu nzuri ya kuweza ku retain watumishi wasiweze kufikiria kuhama kwenda maeneo mengine, kwa sababu mtumishi mazingira yanamshawishi kutulia sehemu moja iwapo anatengenezewa mazingira ambayo ni tulivu, ikiwemo makazi ambayo ya kudumu na uhakika kwamba ninayo nyumba ya kuishi.